Tunasema sisi ndio Sifuna na Sifuna ndio sisi. Kweli kiongozi ambaye tulikuwa tunangojea Mungu amemleta. Sifuna, well live Sifuna. Yule mtu ako na spirit ya Baba Raila Odinga, yule mtu ako na ujasiri, yule mtu ako na intellectual capacity, yule mtu ako na future. Ni huyu kijana ambaye anaitwa Sifuna. Sifuna ni kiongozi, is a leader in waiting. Is a leader in waiting. When we decide today, he might be the president in 2027. And I think that was the reason why Raila said we must have in the generational talk. I think Raila was aspiring to have a young person taking over from William Ruto. Sasa Sifuna ndio huyo amejitokelezea. Sifuna ameonyesha ujasiri. Sifuna ameonyesha kuendeleza siasa ambayo baba alisimamia, ukweli, siasa ya ukweli ya kupigania uwazi, siasa ya kupigania demokrasia na siasa ya kutetea wananchi wa kawaida. Sifuna, mimi nataka kukuambia, mimi sikujui. The first time I met with you when we were discussing about Embakasi South, niwachie Sumura na nili step aside because of you and because of baba, na tukashindwa kumtoa Mawate, lakini mimi nataka kuhakikishia ya kwamba sisi kama wananchi, because you are position yourself as a national leader, we will help you na utatoboa. Sisi tunataka sera za Kasongo za kukandamiza uchumi, sera za kudanganya watu. Mtu anasema anatujengea nyumba, hatuna chakula. Kama serikali ilishindwa kutengeneza barabara, serikali ilishindwa kuleta maji, serikali imeshindwa kuletea watu stima, unaweza tengenezea watu nyumba? That is the same as you are telling people you will buy food for them. That is basic need. So Sifuna, mimi nataka ukae ngumu. Nataka kuambia pia serikali, tumekuwa na viongozi wengi katika taifa letu ya Kenya, especially kutoka Western Region. Anytime we get a leader who aspire to help people, huwa anakuwa eliminated. This time round, just some few months, last month, we lost Cyrus Jirongo. Kwa njia ambayo mpaka saa hii tunajua bado hatujawahi pata ukweli, ilikuwa ni road accident ama aliuliwa. Saa hii Sifuna amejitokelezea. Sifuna hafanyi siasa ya matusi, ni masiasa ya kushindana kwa sera. Mimi nimeangalia hata wale wanapinga Sifuna, ukiwaangalia ni watu ambao ni wagonjwa akili. Mimi nasasamea mzee Oburu Odinga, huyu mzee amezeeka kwa kiwango ambacho hata akifanya mistake we expect some of the mistakes afanye. Kama mistake ya kudanganywa na watu, hiyo nitasamea Oburu Odinga. Lakini wale watu siwezi samea ni watu kama Gladys Wanga. Wale watu walikula kwa mgongo ya Raila and they are here support touching Baba's political party ODM, eh? Because of their tumbocratic ambitions. They want to eat and fatten at an expense of people. Baba alisimamia ukweli. Kasongo ameshinda kwa kutimiza zile 10 point agenda zenye baba walikubaliana naye. Sisi tuko na reason gani ya kusema aendelee? Sisi tunasema, na mimi nataka kuomba Wamunyoro, Wamunyoro kiongozi amepatikana. Wewe mwenyewe uko na mlima kwa mgongo, tunajua 100 kwa 100. Wamunyoro ako na mlima kwa mgongo 100 kwa 100. Kalonzo ako na Ukambani kwa mgongo 100 kwa 100. Natembeya ameshika region, Western Region 100 kwa 100. Matiang'i, Kisii and part of Nyanza wako na hao. So all those regional leaders, if we come together and we front someone, someone that is not a coward, someone who can take over on Kasongo, tukisema tunakanyaga highway, maneno ya protest, no reverse gear. And that someone is Edwin Sifuna. Mimi nataka kuomba watu wamuunge mkono Edwin Sifuna, si kwa sababu anatoka Bungoma, si kwa sababu anatoka Western Region, but Edwin Sifuna has the element of nationality.
Edwin Sifuna will ensure the ideals of Raila Odinga, the ideas that Raila Odinga wanted to achieve to make Kenya a better country. He will make sure we achieve some of the things that Raila Odinga wanted to achieve. And that man is going to help the country. Barack Obama alikuwa president of the United States. He was younger than Edwin Sifuna. Sifuna ametosha. Hata wale wenye wanaingilia Uhuru Kenyatta, please, I want to tell you, we are ready. Uhuru Kenyatta, kama uko na shilingi moja, ongezea Edwin Sifuna kwa mfuko. Tutakanyaga hiyo highway and we are going to make Edwin Sifuna a president of Republic of Kenya so that we also test what we call young leadership. Ruto ni young, but ukimwangalia zile vitu ametufanyia na vile amekuwa akibehave since he started politics, I think we need change, and we need change. Let us see what an intellectual can do. Edwin Sifuna has never hajaiba kitu chochote mahali. Edwin Sifuna hajafanya siasa ya kutusi watu. Yeye anafanya siasa kama mtu amejitolea. Nilimuona Kitengela nikaona huyu ni kiongozi. Mimi wale viongozi wote, mimi Natembeya nimekuwa nikimwangalia. Is a good person. Pia tunamwambia Natembeya, fanya kazi karibu na Edwin Sifuna. Tunapenda Natembeya kwa sababu ndiye amefukuza Wetangula the crocodile, ambaye imeishi kwa maji siku mingi na kuleta siasa ya umaskini katika magharibi ya Kenya. Musalia Mudavadi ambaye ana behave kama tortoise. Natembeya ndiye ameweza kufukuza hao watu wawili ambao wanaendeleza siasa ya upumbavu. So tunashukuru Natembeya sana, lakini nitamwambia Natembeya, kama hii kitu itaendea Edwin Sifuna, please put it a break. Let us support someone to take over from William Ruto. And I also want to ask Wamunyoro. Wamunyoro has got the energy of mobilization. And I want to tell him, kama anataka huyu Kasongo aende nyumbani, wa front Edwin Sifuna. Kalonzo hako. Kalonzo unajua hata wafuasi wake wako tu Ukambani. Hata in fact Wamunyoro anaweza kuwa na wafuasi outside Mount Kenya. Lakini Kalonzo is just a regional leader like Matiang'i, like Natembeya and many others. But someone who can take over Gen Z, who can take over the leadership of this country, na watu wa expect what we call immediate change, ni huyo mtu anaitwa Edwin Sifuna. Sidhani kama Edwin Sifuna akiwa president atafanya mchezo. This guy is intellectually fit. Nilisikiza Anyang' Nyong'o akisema mpaka kidogo nilie machozi. Mzee Oburu Odinga amedanganywa na watu, anataka kuharibu chama ya ndugu yake mdogo. Na hiyo nasema namsamea kwa sababu maybe anafanya hivyo kwa kutojua. Lakini sasa Edwin Sifuna, hata ukiangalia Oburu Odinga, Oburu Odinga si mtu wa kupigana naye, amezeeka zaidi. Oburu Odinga mwenyewe ajue hana mfuasi hata mmoja. Hakuna mtu anaweza simama mahali in his normal sense aseme mimi I'm Oburu's follower. I don't think there is anyone who can speak frankly that I support Oburu Odinga. There is nobody who can support Hassan Joho or Junet Mohamed, and he call himself as a follower of Junet Mohamed. Junet Mohamed is a comedian. Junet Mohamed is a traitor. Joho is academic trash. Ni mtu wa kusoma. He faked life right from birth certificate mpaka mahali penye hako. Certificate hata class 8 hana. Hao ndio watu wanazunguka na Kasongo. Kasongo mwenyewe he faked the highest degree on the land, in the land, PhD. So we want someone who is an intellectual who will take over from Kasongo. And I want to tell Kasongo, sisi mnaua watu tukinyamaza. Hatutaki kuambiwa chochote kimefanyika kwa Sifuna. Sisi tutatetea Sifuna, tutatetea kila mtu, tutatetea Babu Owino, tutatetea vijana wote ambao wamejitokelezea kusimama na ukweli. Na sisi ndio Sifuna, kuna kurudi nyuma. Wale ambao wanatuletea siasa ya ujinga, masaa ya siasa ikifika tutaonana mtu kwa mtu. Na nataka kuambia tena wote, Kama ni wizi ya kura, sisi hatutangoja kulia. Tukijua Kasongo anaiba kura, we shall do the same. So that tukichafuana tupatane kwa street, tuone ni nani ni nani. Hatutaki mtu ambaye anatuongoza sisi anakaa kama paka. We want a lion to lead us so that we prepare in all corners to make sure that we send home this regime by force, by fire. Thank you so much, and I invite everybody to join Edwin Sifuna. We are doing the same. Niko Mombasa, nimemobilize huko, hata watu wa Mombasa wanalia tu, wanataka kuona Edwin Sifuna. Hii mchezo yenye nilikuwa naona Oburu anasimama kwa barabara ati ameweka mkutano na sisi tunapita tu na magari. Total nonsense kabisa. We are prepared. Sisi ndio Sifuna.